بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an na tarjama yake, tukiwa tu katika Suratul Anfal. Kwenye darasa iliyopita tulisimama kwenye aya ya 8, na leo biidhnillahi alkarim tutaanzia kwenye aya ya 9 ya sura hii, pale aliposema Al-Maula Jalla wa Ala: idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbuka mlipomuomba msaada Mola wenu. Kumbuka, ay udhkur, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake wakumbuke hilo. Kumbukeni istaghithuna rabbakum, mlipomuomba msaada, yani uokovu, mlimuomba awaokoe, kwa sababu alistighatha maana yake ni talabul ghawthi wal maunati wan nasr, ni kuomba kuokolewa, kuomba msaada na kuomba nusra, ndio maana alistighatha. Kwa kumbukeni au kumbuka mlipomuomba msaada Mola wenu, fastajaba lakum, akawakubalia, na yeye akawakubalia msaada maombi yenu. Faajaba Allah ta'ala duaakum, Allah subhanahu wa ta'ala akaitikia maombi yenu. Anni mumiddukum, kwamba mimi ni mwenye kuwatia nguvu nyinyi. Anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi ni mwenye kuwatia nguvu nyinyi kwa malaika 1000 murdifin, hali ya kuwa ni wenye kufuatana. Nitawatia nguvu nyinyi kwa kuwaletea malaika 1000, hali malaika hawa watakuja kwa kufuatana kwa mfululizo. Fastajaba lakum, akawakubalia nyinyi.
Anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi ni mwenye kuwatia nguvu nyinyi, yani kwa kuwaletea malaika, kwa malaika 1000 hali ya kuwa ni wenye kufuatana. Murdifin ay mutatabi'in, murdifin ay mutatabi'in. Wa aslu radifa yadullu ala ittiba'i shay, ndio asili ya neno hili radifa, nafahamisha juu ya kufuatisha kitu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala mlimuomba na yeye akawaitikia. Anasema al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, hadithi imepokewa kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema lamma kana yawm Badr, ilipokuwa ile siku ya Badri ile, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila al-mushrikina wa hum alf, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatazama washirikina na hali ya kuwa wao wako elfu, washirikina wako elfu idadi yao 900 na kitu mpaka 1000 takriban. Wa ashabuhu 319 rajula, na masahaba zake walikuwa ni watu 319. Fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqibla, akaelekea mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akaelekea qibla. Thumma madda yadayhi faja'ala yahtifu bi rabbih, akanyosha mikono yake akawa anamuita Mola wake, Allahumma anjiz ma wa'adtani, ewe Allah kipitishe kile ambacho umeniahidi. Allahumma ati ma wa'adtani, ewe Allah nipe lile uliloniahidi. Allahumma in tuhlik hadhihi al'isaba, Allahumma in tuhlik hadhihi al'isabata, ewe Allah ukikiangamiza kikundi hiki min ahli alislam, katika watu wa Uislamu, katika hawa Waislamu, la tu'bad fil ard, hutaabudiwa katika ardhi. Kiwaangamiza hawa ya Rabbi, hutaabudiwa. Fama zala yahtifu bi rabbih maddan yadayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliendelea kumuita Mola wake hali ya kuwa ni mwenye kunyanyua mikono, mustaqbila alqibla, hali ya kuwa ni mwenye kuelekea qibla, hatta saqata ridauhu, mpaka kikaanguka kishali chake, ile ridaa yake, nguo aliyojiambika aliyojifunika juu ikaanguka, sallallahu alaihi wasallam, an mankibaihi, kuacha mabega yake, ikadondoka kwenye mabega yake. Faatahu Abu Bakr radhiyallahu anhu, Abu Bakr akamwendea Mtume radhiyallahu anhu, faakhadha ridaahu faalqahu ala mankibaihi, akachukua kile kishali chake akakiweka katika mabega yake. Thumma iltazamahu min waraihi, kisha akamkumbatia kwa nyuma yake. Waqala, na akasema Abu Bakr, ya nabiy Allahi kafaka munashadatuka rabbaka, kumetosha kule kumuita wewe Mola wako. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'dak, hakika yeye atakupitishia wewe yale aliyokuahidi. Fa anzala Allahu azza wa jal, akateremsha Allah hali ya kuwa ametukuka au hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka, akaiteremsha neno lake, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbuka mlipomuomba msaada Mola wenu akawakubalia nyinyi. Anni, kwamba mimi, mumiddukum, ni mwenye kuwatia nguvu nyinyi, bialfin min almalaikati murdifin, wa malaika 1000 hali ya kuwa ni wenye kufuatana, kwamba atawatia nguvu hilo, nitawaletea jeshi la malaika 1000.
Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma pia anasimulia kwamba wakati walipokuwa katika mapambano, mtu anamfukuzia mtu katika washirikina, mara anasikia kipigo kikali mbele yake, amepigwa mushriki na sauti ya farasi, au anasikia sauti ya mtu aliyepanda farasi akiwaambia nenda mbele. Mara anamuona mushriki anaanguka chini. Malaika walikuwa wakiwachapa na kuwatandika washirikina katika uwanja wa vita vya Badr. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, wama ja'alahu Allahu illa bushra, na hakufanya hivyo Allah isipokuwa ni bishara njema. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, na hakufanya hivyo Allah isipokuwa ni bishara njema. Hakufanya hilo lipi? Ma ja'ala Allahu ta'ala hadha al-imdad, hii imdadi hii Allah kwamba atawatia nguvu huku, kutia nguvu huku amekufanya kuwa ni bushra. Hakufanya Allah hadha al-imdad illa liyakuna bisharatan lakum bin nasr, isipokuwa ni bishara njema, ni habari njema kwenu nyinyi kwamba mtapata nusra. Wama ja'alahu Allahu illa bushra, na hakufanya hivyo kuwatia nguvu Allah jalla wa ala isipokuwa ni kuwapa bishara njema. Walitatma'inna bihi qulubukum, na ili zitulizane kwa msaada huo nyoyo zenu. Walitatma'inna bihi, na ili zitulizane kwa msaada huo, ay bihi bidhalika al-imdad, bihi bidhalika al-imdad, kwa msaada huo. Walitatma'inna bihi qulubukum, ili nyoyo zenu zipate kutulizana kwa sababu ya kupata msaada huo, na qalaq na inziaji na hofu iondoke katika nafsi zenu. Waman nasru illa min indillah, na haikuwa nusra isipokuwa ni kutoka mbele za Allah. Haikuwepo nusra na haikuwa nusra isipokuwa ile inayotoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Lan tunsaru ala aduwikum illa an yansurakum Allah ta'ala alayhim, hamtanusuriwa nyinyi mkapewa ushindi dhidi ya maadui zenu isipokuwa mtakapokuwa mmenusuriwa na Allah, amewanusuru nyinyi Allah dhidi yao. Lianna al-amra kullahu lahu, kwa sababu mambo yote ni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wan nasra biyadihi wahda, na nusra ni kutoka kwake yeye hali ya kuwa peke yake. Fala tadhunnu, basi msidhanie, in anzaltu alaykum alfan min almalaika, kwamba nikiwateremshia nyinyi malaika 1000, anna an-nasra biaidihim, kwamba nusra basi itatoka kwenye mikono ya malaika. La, waman nasru illa min indillah, na haikuwa nusra ila ni kutoka mbele za Allah. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ni mshindi tena mwenye hikma. Inna Allaha azizun hakimun la yaqharuhu shay'un, azizun la yaqharuhu shay'un, hakika Allah ni mshindi, hakimshindi yeye kitu chochote. Wala yaghlibuhu ghalibun bal yaqharu kulla shay'in wa yaghlibuhu, Allah ndiye anayekishinda kila kitu. Fayakhdhulu man balaghu min alkathra wa quwwati aladad wal alat ma balaghu. Hakimun yuqaddiru al-umura biasbabiha, anayapangilia mambo na kuyakadiria kwa sababu zake. Wayadha'u al-ashya'a mawadhi'aha, na anaviweka vitu mahala pake. Wa min dhalika shar'uhu qital al-kuffar, na miongoni mwa hayo ni kule kuweka kwake sheria ya kupigana makafiri, ma'a qudratihi ala damarihim wa ihlakihim, pamoja na kuweza kwake kuwaangamiza wao. Yeye alikuwa aweza tu kafiri huyu amwangamize, wale makafiri atileta adhabu awaua tu. Alikuwa aweza kufanya hivyo, lakini awaambie piganeni, mpiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, msisubiri wale waangamizwe, jitoleeni kwa mali zenu na nafsi zenu. Kweni hakimu kwa kuyaweka mambo mahala pake Na kukadiria mambo kwa sababu zake. Na miongoni mwa hikma yake ni kuweka kwake sheria ya kupigana na makafiri, pamoja na kuwa aweza kuwaangamiza, lakini kuna kitu mtakiwa mkionyeshe nyinyi kwake, na ili nyinyi mlipwe, na ili wapambanuke wa kweli na urongo. Ndio maana kukawekwa kuipigania dini. Laiti ingekuwa mambo yote ayaendesha yeye Allah Jalla wa Ala, na watu wamekaa tu hawatoi juhudi yoyote, hawafanyi lolote, basi watoto wangekuwa waumini, pengine singekuwa na tabu. Lakini imani lazima uihangaikie, utaabike katika kuitafuta na kuithibitisha imani yako. Kwa hiyo zikawekwa sheria hizo, ndio maana akawa ni hakimu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akalikumbusha jambo kubwa sana katika neema zake. Anasema idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu, kumbukeni alipowafunika Mola wenu kwa usingizi, amanatan minhu, hali ya kuwa ni amani kutoka kwake. Amanatan minhu, hali ya kuwa ni amani kutoka kwake. Huo usingizi umekuwa ni amani, hali ya kuwa ni amani kutoka kwake. Kumbukeni jambo hilo. Yani watu katika Uislamu, katika neema kubwa walizopewa na Allah katika ile siku ya Badri, walipata usingizi. Ni jambo la ajabu kabisa. Mtu anapokuwa katika hali ya hamu na gham na khaufu na fazaa, hapati usingizi. Usingizi unaruka, kwamba wajua kesho asubuhi tukiamka tu nitakwenda kuhukumiwa kunyongwa. Huwezi lala, usingizi hauji, unaruka. Sawa, kesho kuna jambo fulani, jambo baya litakusibu, akili haiko sawa. Sasa Waislamu wamekwenda katika uwanja wa mapambano huko Badr. Si kwamba uwanja wa Badri umewekwa ni kwa ajili ya mapambano, la, kwamba watu wataka kupigana twendeni Badri. Watu walitoka nyumbani, yule kashika panga, yule kashika mkuki, ile hali ya safari tu ya kawaida, twendeni tukauzuie msafara wa Abu Sufyan unaotokea Sham, unapita mahali fulani. Kwa mahali pa kuwavizia ambapo watapita ni mahali fulani. Kwa hiyo wakaenda wakawatega pale. Hawakutoka kwa ajili ya mapigano, wametoka kwa ajili ya kwenda kuuteka msafara wa chakula, al-ir walaysa bin-nafir. Kwa hiyo walipofika mahali pale, Abu Sufyan muda mrefu walishapata taarifa, akaenda akakimbia kwenda pwani ya baharini, kwenye pwani ya bahari ya Sham, akakwepa mtego uliotegwa na Waislamu. Huyo safari akaenda zake Makka, kama akapita Yambu wapi huko akaenda zake kwa pale mahali akawa amepakwepa, lakini akapeleka salamu Makka kwa watu wa Makka, jamaa zake, kwamba jamaa, tumeviziwa sisi njiani, lakini tumewakwepa Muhammad na watu wake. Na lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kukata mawasiliano ya biashara baina ya watu wa Sham na watu wa Makka, kwa sababu biashara zile zilikuwa zikiwapa kibri za kuukandamiza Uislamu na kuupiga vita Uislamu. Kwa lazima wawatie dosari katika mambo ya uchumi wao, washughulishwe na njaa. Mtu anaposhughulishwa na njaa, basi mambo mengine anakuwa anayaacha. Wewe pambana tu na kutafuta kula yako, lakini ukishashiba utatafuta mambo mengine. Kwa hiyo Mtume swalla sallam anataka kuuteka msafara ule ili kukata ile misafara ya kibiashara na kuhafifisha nguvu za uchumi wa watu wa Makka kwa uadui wanaofanya dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo walipopenya wale wakapona, wakafikisha salamu kwa jamaa zao wa Makka kwamba sisi tulikuwa tutekwe na Muhammad na watu wake, lakini tumeponea chupuchupu.
Jambo lile lilikuwa ni jambo la hatari kwa watu wa Makka. Abu Jahali ndio akalibeba jambo lile, akasema haiwezekani Muhammad kafikia hivi, lazima tukampige, maana tukimwachia ataendelea, hatutapata amani katika misafara yetu. Ndio ukafungwa msafara mkubwa, watu takriban 1000, wanajeshi, wapiganaji, mahodari wa Makka, mashujaa, ili waje wampige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Wakatoka kule kwa kibri kabisa na majivuno na majigambo, wakaja mpaka Badr. Maswahaba hao walikuja kuteka kile kikundi cha maswahaba kilichokuja kuteka ule msafara hakikujiandaa kwa ajili ya vita. Sasa waona jeshi limekuja liko mara tatu yao, hofu ikawaingia. Ya Rasulullah, ungetuambia mapema. Watu wakaanza kuleta mzozo pale, kama tulivyozisoma aya zilizotangulia hapo kabla, kama akhrajaka rabbuka min baytika bilhaq wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun yujadilunaka fil haqqi ba'dama tabayyan ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Kwa hiyo walikuwa katika hali ya hofu, hali ya qalaq, walikuwa na wasiwasi itakuwaje, sawa. Lakini kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake, ili wapate nguvu ya kuamka na mapambano, akawapa usingizi, sababu usingizi ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukilala vizuri, akili yako ikatulia, unaweza kulifanya jambo kwa umakini. Kwa hiyo miongoni mwa neema ambazo nyinyi Waislamu watakiwa mzikumbuke, idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbukeni wakati alipowafunika Mola wenu kwa usingizi, aliwafunika nyinyi kwa usingizi, amanatan minhu, hali ya kuwa usingizi huo ni amani kutoka kwake. Hali kama hii iliwapata Waislamu kule vita, katika vita vya Uhud. Usije ukafananisha Uhud, pia watu walipata usingizi kule aliposema itusidun wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, kumbukeni mlipokimbia, itusidun, kumbukeni mlipokimbia, wala talwuna ala ahadin, na mkawa hamumtazami yoyote, mwenda mbio, hamtazami nyuma. Wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita kwa upande wa nyuma yenu, njooni nyinyi hamgeuki, mwenda mbio tu. Kumbukeni jambo hili, itusidun wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, kumbukeni wakati mlipokimbia na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita kwa nyuma yenu, fi ukhrakum, kwa nyuma yenu. Fa athabakum ghamman bighammin, ikawapata nyinyi. Hii alba'u katika neno bighammin ina maana tatu. Tunaweza tukaifanya ba'u ni ya badalia, tunaweza tukaifanya ba'u ni ya musahaba, tunaweza tukaifanya ba'u kwa maana ya ala. Ay fa asabakum ghamman ala ghammin, ikawapata nyinyi huzni juu ya huzni. Mlipatwa huzni afu ikawapata huzni nyingine. Au fa athabakum ghamman bighammin, kwa maana fa athabakum, Allah akawapa nyinyi huzni badala ile huzni nyingine. Kuna huzni iliwapata alafu mkapewa huzni nyingine. Au fa athabakum ghamman bighammin, akawapa nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala huzuni pamoja na huzuni nyingine, ikawa ni mashuban gham mashubun bigham, na zote zinafaa kwa maana hizi. Kwa fa athabakum ghamman bigham, akawapa nyinyi huzni juu ya huzni, tukipita kwa njia hiyo kwa maana ya ala, pamoja ile huzni mliokuwa mlioipata mkapata huzuni nyingine juu yake. Kwa nini amewapa huzuni nyingine juu ya huzuni? Likai la tahzanu, ili msije mkahuzunika. Watu washahuzunika, lakini likai la tahzanu, ili msihuzunike, ala ma fatakum, kwa yale yaliyowafutu, wala ma asabakum, wala msihuzunike kwa yale yaliyowasibu. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba hawa walipatwa na huzni ya kupigwa, sawa, ni huzni kubwa hiyo. Lakini ikawapata huzuni nyingine baada ya kuja taarifa kwamba Mtume swalla salam akauawa. Ipi kubwa sasa? Wao wameshindwa au kuuliwa Mtume swalla salam? Kwa taarifa hii ilikuwa iliwachanganya ikawavuruga kabisa Waislamu. Sasa alileta huzuni hii, alafu ikaja ikadhihiri kwamba Mtume swalla salam hakuuliwa, ikaja furaha sasa. Wakasahau ile huzuni ya kwanza. Na ndivyo ilivyo Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza mtu akampa mtihani, akamletea mitihani miwili ya kufuatana ili aufute mtihani mmoja, alafu ampe faraja. Ukifafanua labda muda utakwenda sana, lakini katika hali ya kimaisha ya binadamu inaweza kutokea ukapata pengine ajali mbaya kabisa, alafu ukatoka pale ukawa umesalimika, au umeumia kidole, au umesema alhamdulillah, ajali hii nimetoka salama, kwa sababu wewe ulikuwa ufikiria msiba mkubwa kabisa wa mauti, kwamba pengine basi tungekufa bwana, lakini alhamdulillah tumetoka salama. Umesahau gari kama imeharibika, kwamba umepoteza simu, umepoteza pesa, zote zimekuwa, misiba yote imekuwa ni midogo. Fa athabakum ghamman bighammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, akawapa nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala huzni pamoja na huzni nyingine, au huzni juu ya huzni nyingine, ili msihuzunike kwa vile vilivyowafutu na wala msihuzunike kwa yale yaliyowasibu. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Allah ni mjuzi mno kwa yale mnayoyatenda. Sasa baada ya aya hiyo katika suratu Al-Imran kule akafuatishia aya akasema, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi, kisha akawateremshieni nyinyi baada ya ile huzni amanatan, akawateremshieni nyinyi kwa ajili ya utulivu, akawateremshia usingizi. Kwa ile amanatan itakuwa mafuulu li ajli, na nuasa itakuwa ni mafuulu bihi. Thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nuasan, kisha akawateremshieni nyinyi baada ya ile huzni, akawateremshia nini? Kwa ajili ya kupata amani, akawateremshia usingizi. Sawa, ili mpate amani, akawateremshia usingizi. Yaghsha taifatan minkum, usingizi ambao ulikifunika kikundi miongoni mwenu, si watu wote waliolala, kwa sababu kuna kundi jingine wa taifatan au wa taifatun, tusoma hivi kwenye katika karafu, wa taifatun qad ahammatuhum anfusuhum, na kundi jingine ziliwatia wasiwasi nafsi zao. Kundi hili jingine likawa liko katika hali ya wasiwasi, yadhunnuna billahi ghaira alhaq, wakawa wanamdhania Allah visivyokuwa haki, dhanna aljahili, wanasema hawa walikuwa ni wanafiki. Hapa alikuwa nataka kusema kwamba miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kupata utulivu kwa kupewa usingizi hata wakati wa masaib, kama walivyopewa watu huko Badri, kama walivyopewa watu huko Uhud. Pamoja na matatizo yote, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa usingizi. Sawa. Kwa na hapa tunaona kwamba katika neema anazozikumbusha, idh yughashikumun nuasa amanatan minhu, kumbuka alipowafunika Mola wenu, alipowafunika nyinyi. Nani Mola wenu eh? An-nuasa, kwa usingizi, amanatan minhu, hali ya kuwa ni amani kutoka kwake. Wayunazzilu alaykum minas samai maa, na alipowateremshia maji kutoka mawinguni, akawateremshia maji kutoka juu mbinguni, maji ya mvua, mvua ikanyesha. Liyutahhirakum bihi, ili awataharishe kwa hayo, awataharishe nyinyi kwa hayo maji, maji kutoka mbinguni, mjitaharishe na hadath kwa wale waliopatwa na janaba au waliokuwa hawana udhu, wajitaharishe kwa maji hayo.
Pia watu wajisafishe na najis, wajitakase. Akateremsha mvua Allah subhanahu wa ta'ala, liyutahhirakum bihi, ili awataharishe nyinyi kwa maji hayo. Wayudhhiba ankum, na ili awaondoshee nyinyi rijza shaitan, uchafu wa shaitan. Wayudhhiba ankum rijza shaitan, na ili awaondosheni nyinyi uchafu wa shaitan. Anzala dhalika almatar liyudhhiba ankum wasawisa ash-shaytan wa khawatirahu as-sayyi'a, ili awaondosheni nyinyi wasiwasi wa shaitan na fikra zake mbaya. Waliyarbita ala qulubikum, na ili azitie nguvu nyoyo zenu. Waliyarbita ala qulubikum, na ili azitie nguvu nyoyo zenu. Anzala alaykumul matar liyuqawwiya qulubakum wayashuddaha fatathbut wala tattariba biwasawisi shaitan وتمتلئ باليقين والنصر وتقوى على الصبر والإقدام على مقاتلة الأعداء. Ameteremsha mvua juu yenu ili azitie nguvu nyoyo zenu na azithibiti zipate umadhubuti na wala zisipapatike kwa sababu ya wasiwasi wa shaitan, na ili hizo nyoyo zijae yaqini na nusra na kupata ushindi, na ili zipate nguvu juu ya uvumilivu na kusonga mbele katika kupigana dhidi ya maadui. Waliyarbita ala qulubikum, na ili asitie nguvu nyoyo zenu. Wayuthabbita bihi alaqdam, na ili athibitishe kwayo nyayo zenu, na ili athibitishe kwayo nyayo zenu, yani athibitishe kwa maji hayo nyayo zenu mpate umadhubuti. Pana maneno mengi ya wanawazuoni kuhusiana na vipengele hivi tulivyovitaja.